Mnataka kuua mtoto. We mara uko Illuminati.
Sasa nikuulize, okay, mtoto mgani?
Warai nitatafuta hata ni kushuti kutoka juu mpaka hii kitu yako ikuwe paralyzed.
Wewe haina shida.
Tena amerudi.
Bro, acha kunisumbua bana. Ah,
Situende kama nikuache wewe.
Wewe
unanisumbua bana.
Nakwambia
Nenda.
peleka ushetani
Ah.
leo nakwambia ulali.
yako huko.
Leo ulali.
Nenda, nenda, nenda. Acha ujinga, toka hapa.
I don't want peace. I want problems always.
Unajua ile siku tulikuja na mtoi, tulikuja na Cate kuchukua mtoi. Na ulikuwa umemnyima mtoi, sijui kwa nini. Ulikuwa unamnyima. Ni vile Steve. Steve. Ngoja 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 kwa Steve. Steve anataka nimnunulie biscuit hapo.
Oh, haina shida.
Ile siku tulienda kwa daktari, tulienda kwa daktari na Cate, daktari akamwangalia maneno na ndio nikakurudishia mtoi. So usimpe mtoi tena, hata Cate usimpe mtoi kwanza. Sawa?
So daktari alisema mtoto sasa amemkinga.
Amemkinga na damu ya Yesu Kristo.
Lakini amkingi kukinga kutoka mbinguni, si ile ukinge.
Lakini hajamaliza kumkinga vizuri. Cate yako jokes. Cate hajaamua kusaidika.
Sasa unajua mimi kitu, unaona huyu mtu akili yake iko kwa mtoto kabisa. So mtoto ndio nataka aprotectiwe kabisa. Kwanza mtoto.
Sawa. Mambo vipi, Johncena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida, hii ni Johncena Silver TV. Mimi sasa najua na act kama DCI ama sio DCI. Sasa mimi sijui. Na act kama ni mtu ambaye anataka watu wasaidike. Mimi nataka watu wasaidike. Madam Rose, tuko kwa Madam Rose. I'm sorry kama nimefanya makosa, nimekuja na DJ. Leo nimekuja na yeye. Na Madam Rose, usikasirike juu ya hiyo maneno. Ni sawa? Naona unafanya kazi mzuri sana. Naona mtoto ameng'ara. DJ, mambo vipi?
Hey, niaje? Poa poa, niko fiti.
Ulisema ni damu yako kabisa?
Na ndiposa nimesema tukuje na wewe. Juu leo nimekujia mtoi. Hiyo wakati mwingine mlikuwa wengi, mlikuwa na mpaka na yule jamaa, sijui mlikuwa mnamuita nani?
Oga.
Oga huyo.
Watu make sure umeweza kusubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida.
Mlikuwa na Cate. Sasa hata tungeweza kuongea vizuri. Sasa ndiposa nimeamua unilete ili tuongee na Madam Rose anipatie mtoto, mimi niende. Hiyo ndio tu nilikuwa nataka tu.
Na wewe umeona changes zote hapa?
Changes nimeziona juu nimepata at least amembaia nini hapa hii alikuwa sijui na leso moja. By the way alikuwa anateseka. Nikaja nini kasweta naona hapa hivi ako na kasweta kazuri. Juu hakuwa mpaka na maguo hiyo wakati alikuwa na maguo tu nini hivi hivi. Sasa niliona sasa ndiposa lakini hata kama nilikuwa nataka kwenda na mtoi. Hata hiyo ndio imesababisha tukuja na wewe.
Oh. Hivyo mambo vipi?
Sasa hata diaper mnanunua za kazi na mtoi nabeba, lakini haina shida, si naweza enda tu nazo.
Nani amekuambia unapepa mtoto wewe?
Ai, sasa tuwe tuliongea aje? Tumeongea aje Madam Rose?
Tuliongea nini? Mimi tulielewana na wewe?
Madam Rose sijui nini, kila siku tukiongea na wewe kitu, alafu unanigeuka baadaye.
Kwa utaachana na mambo mingi wewe.
Steve, ibeba mtoto kidogo kwanza, nipe Steve ambebe kiasi.
Shika huyu mtoto.
Steve, unajua kubeba mtoto?
Nini?
Bebe kidogo.
Unajua? Unajua? Madam Rose hata wewe unageuka kugeuka.
Bebe kiasi.
Shida yako ni gani sasa?
Sasa obvious, mimi nilifanya nini? Nilikuwa nikujia mtoi.
Nani alikwambia unakujia mtoto? Nilikwambia mtoto ataishi na mimi hapa.
John Cena simwambia. Si mimi obvious.
Sasa wewe last time nilikwambia aje?
Nimetafuta mpaka msichana.
Mama mtoto alikuwa anataka kutupa mtoto kwa mto.
Wachana hiyo ni kichwa ngumu.
Wewe ulikuwa unataka kumpeleka sacrifice.
Unamjua hata wewe, si wewe ni anti yake.
Sasa wewe.
Unajua ni kichwa gumu. Sure, si unajua ni kichwa gumu.
Nani kichwa ngumu sasa?
Huyo mama mtoi.
Wewe ni soft. Wewe uko na kichwa soft.
Na ndipo sina mimi sijui kwenye kutoka hiyo wakati mimi sijaiongea na yeye.
Na sasa ako wapi? Ako wapi Cate? Si amuongee naye.
Juu mimi siwezi ongea na mwanamke kama.
Sasa wataongea wakiongea nini? Cate hana mtoto, mtoto mimi ndio niko naye.
Sasa si unipatie basi mtoto.
Nilikwambia uende ukiendanga mahali ulikuwa uende huko.
Si unipatie basi mtoto mimi niende na yeye Madam Rose.
Aji. Aje sasa?
Nikuli Johncena, hakuna haja mtoto hata okay. Obvious sasa nimeona umenunulia tu vitu.
Hata.
Na ndiposa unaona hata siku tufanye kitendo tu zile pesa zangu zenye nikutumia 12K, juu nimeona at least umefanya kitu, lakini wacha nijilelee mtoto mimi.
Aje sasa utalea?
Hata mimi baba anaweza lea mtoto, si lazima alelewe na mama yake.
Sasa kama ulishindwa kulea mtoto akiwa na mama yake, saa hii ndio utaenda kumlea ukiwa peke yako?
Sasa okay. Si nilikupea hadithi na hadithi nikakwambia venye kulienda.
Hadithi gani? Unajua mimi hadithi hata sikushikanisha hata hiyo hadithi hata haina kilo hata.
Step by step, nilikupeleka step nilikuwa nafikiria nikikuja tutaongea na wewe vizuri.
Hadithi gani?
Sijui sasa tunagombania nini.
Mimi hakuna kitu tutaongea na wewe. Zile vituko mmenionyesha.
Gani hizo?
Mnataka kuua mtoto. We mara uko Illuminati.
Sasa nikuulize, okay,
Mara mwingine anataka kurusha mtoto. Muende, we ende ukatafute bibi usae na yeye.
Achana na huyu mwenye ako hapa kwangu.
Damu yangu.
Huyu sasa ameshakuwa mtoto wangu.
Okay, damu yangu sasa ilelewe nikiwa yani nje.
Ulikuwa unaijua damu yako, ulikuwa unaijua?
Nilikuwa najua isipokuwa tu venye tu alihepa akapotea na sikumpata tena, nimempata saa hii wakati.
Serious, sasa huyu anaongea nini? Akapotea aje? Unaweza enda aje upotee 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 ndio ukuje kumkumbuka later.
Mimi sikupotea. Nilikupea story venye kulifanyika.
Eti alienda Tanzania.
Nilienda Tanzania kurudi.
Kwani Tanzania hapa mtu anaweza enda mguu?
Kurudi nilipata mtu amefanya nini? Amechukua.
Kurudi ulikaa miaka ngapi huko Tanzania?
Si miaka, ni mwezi moja tu.
Ati mwezi, wewe, mwezi moja ate ona huyu.
Nikapata Madam Rose ni nini guy?
Mwezi moja kama aliacha Cate ndiye amemuingiza mimba mpaka amezaa. Huyu anaongea nini? Do you think me I'm stupid?
Unajua kuna pale, unajua Johncena kuna pale amoni understand. Nilimwambia aje? Mimi nilienda tulifanya tulikaa na Cate tukaoana, si ndivyo?
Huyu mtu ajielewe.
Yo, kuona tukaanza kukaa na yeye. Yo. Kukaa na yeye mimi nikapata nini safari ya kwenda TZ. Ni ya one month. Kurudi nilipata alikuwa amebeba vitu na ameenda.
Lakini sasa juu umekatazwa, kwa nini usisikie?
Kutoka hiyo wakati nikajaribu kumtafuta mpaka kwao.
Kwa nini usikii ukishakatazwa?
Huyu mtu, hiyo ni ujinga ako nayo.
Na sasa nasikia nini? Nasikia nini? Nasikia nini?
Mimi si rika yako.
Na Madam Rose.
Kwanza kitu cha kwanza, niheshimu. Mimi si rika yako, unasikia? Na huyo mtoto ulikuwa unatesa ako na wazazi, ako na mahali ametoka.
Unajua Madam Rose kuongea kweli ndio nakwambia Madam Rose, unajua utakuja kunipigia magoti wewe.
Huku mrokota kwa siwe. Mimi siwezi mimi nikupe, wewe ni Mungu.
Unaona mimi nikitoka hapa? John Cena, unaona nikitoka hapa nini?
Uliniumba. Wewe uliniumba. Nakuuliza uliniumba.
Unaona nikitoka hapa hivi? Walai sitarudi huku.
Wewe.
Wewe utanitafuta.
Wewe.
Najua wewe utanitafuta.
Juu
Mimi wewe usitaki kujua. Si unaonekana sasa hivi ni kichwa gumu, hauabiriki wala hausemeseki.
kichwa ngumu nini?
Hauabiriki wala hausemeseki.
Ni nini unafaitia mtoto hivi sahi?
Nafaitia juu ni mtoto wangu hata kama ni wewe umefanya nini?
Unafikiria sijui maneno yako wewe?
Nini hiyo?
Unafikiria sijui maneno yako?
Kuna wewe, unaona wewe.
Sasa utajiri itakupeleka wapi sasa?
Wewe na unaona wewe nyinyi wawili na daktari nyinyi.
Utajiri itakupeleka wapi kusacrifice? Pesa, utajiri na mtoto.
Nyinyi wawili na daktari.
Unalinganisha mtoto wako na utajiri?
Najua mtanitabua. Mnaniona tu hivi hivi, mnajua mtanitabua. Nyinyi wawili na daktari.
Seriously.
Juu, ungechukua pesa zangu basi ile wakati, ungefanya nini?
Pesa, kitu cha kwanza ulipregnant huyu msichana. Huyu mtoto anataka chakula, anataka pambasi kama hii nimetumana, anataka mahali safi, analala, anataka manguo, anataka kliniki adungwe shindano, anunuliwe madawa akiwa naoma. Hata hiyo pesa si kitu. Mtoto amesaliwa au kukua akitolewa usi huku.
Diaper. Sasa kwako unataka aje? Kwako unataka aje? Kwako unataka aje?
Wachana na mtoto, kama ni bibi waenda uoe, uliachana na huyo msichana wangu, tafuta bibi uoe, kwani mayai imeisha?
Lakini hebu nimwambie, mimi mtoto wangu hatalelewa, mtoto wangu hatalelewa nje.
Una mwingine hapo ndani? Nakuuliza, una mtoto mwingine hapo?
Mtoto wangu lazima utanipatia. Na mimi hata sijui nakaa, sijui hata nakaa hapa kufanya nini.
Enda ukatafute mwingine. Nakuuliza, uliambiwa hutasaa tena?
Unajua
Ende uoe.
Na kama begu niko tu na hizo tu nini, hizo tu za mtu huyo mtoto.
unapenda kupea Madam Rose tu stress za bure.
O, singine umepeana.
Kwa nini? Sasa na wewe tumekuja na wewe tena umeweza kuniingilia nikuulize. Kila nikikuja hapa
Nakuuliza,
Mimi siwezi
mnanigeuka.
sasa unataka
kukusupport.
Eh?
akutetee?
Eh?
Mimi siwezi kukutetea juu.
Seriously, mtu ako normal, anafikiria kama binadamu, ako na utu. Anaweza pembeleza wewe ama anaweza ingia pande yako. Mtu anaenda kupeana mtoto akuliwe. Yaani unalinganisha mtoto na pesa? Mali itakupeleka wapi?
Nimelinganisha haki aje sasa? Unajua mimi kuna pale mnanichanganya sijui nini. Kuna pale mnanichanganya. Mnanichanganya zaidi.
Wewe, wacha nikwambie hivi. Mimi huwezi ukacheza na akili zangu, mimi si rika yako. Kwanza niheshimu kwanza. Na nilikwambia siku nyingine usiwahi kanyaga hapa.
Na mimi by the way, Madam Rose, mimi nakubeg tu, wacha kucheza tu na mimi.
Mimi sitaki kubegiwa.
Una mchezo, wacha kucheza na mimi.
Mimi sio Mungu wako.
Chenye kitakupata walai.
Kama unajua mwenye alikuumba, wacha nikwambie, wacha kulinga na vitu za dunia.
Na pesa ni maua.
Wacha kulinga na vitu za dunia. Pesa watu wanakufa tu wanasiacha. Ni wangapi wanatafuta wanachenga magorofa, mtu ako na gari mingi, ako na mali na anakufa anaacha. Ni nini unaniringia hapa?
Maisha ni hapa hapa duniani, huko kwingine wachana nao. Sasa ni lazima tusherehekee tuko hapa duniani.
Sikia, si unasikia?
Eh? Huko kwingine wachana nao, sijui una shida ukiniambia nini. Hii dunia ni lazima ukae na maisha poa.
Basi kama unasherehekea, wasichana ni wengi, tafuta usae na wao.
Mimi ndiposa nakwambia, mimi tunakwambia huo madamu wenu simtaki.
Ni unaona, aliambiwa apeleke yule mtoto wake wa kwanza alizaa. Ndio maana anafight.
Johncena, wacha tukate hii story, tukate hii story.
Wewe. Nakwambia huyu mtoto akiscratchiwa tu hivi.
Nani huyo mtoto mgani?
Warai nitatafuta hata nikushuti kutoka juu mpaka hii kitu yako ikuwe paralyzed.
Wewe haina shida, haina shida, lakini hebu nikwambie mimi hiyo tu unanitisha lakini hujui mimi ni nani.
Wacha nikwambie.
Sasa unanitisha lakini hujui mimi ni nani.
Wewe ni nani sasa? Wewe ni Mungu.
Eh?
Nakwambia kwa hii dunia mimi siogopi mwanadamu. Naogopa tu Mungu muumba mimi.
Unaona mara nilikuwa nimekuambia nimekupa siku mbili.
Ya, imagine mpaka unafanya niongee, unajua wewe umeoa msichana wangu.
Nikanyamaza. Hii ni round 2 nimekuja kukubeg. Nimekuja kukubeg, nimekuja kukubeg mnipatie mtoto huyu umekataa. Sasa wewe unajua hapa sirudi tena.
Urudi kufanya nini? Huku si kwako na una hiyo right ya kukanyagisa miguu hapa.
Hapa sirudi tena. Okay. John Cena.
Na usipende penda kunisumbua, nipeleke.
Wacha
Na wachana na Johncena tafadhali wacha kumwestea time.
siwezi kuja tena. Wacha.
Utu pesa uko nao ati unamwekea gari mafuta ndio mkuja hapa, utaacha kabisa.
Sasa hatujakuja na gari yake, tumekuja na yangu. Yangu ni kubwa kushinda yake.
Naona vile anachichocha hapa.
Si niko na do, niko na do, by the way do niko nazo.
Sasa Prado
Do you think ndio itakupeleka mahali?
Do niko na pesa niko nazo.
Pesa niko nazo.
Sasa Prado ni nini?
Gari huwa
Eti TX
Wacha
nazibadilisha hivi.
Prado.
nikwambie, Hata ukiendesha magari gani,
Nini?
Hata uendesha gari ya milioni hiyo milioni kama 8 hakuna utushtui.
hiyo ni upusi uko nayo, ujinga umecheza matope kwa kichwa yako. Fikiria kama mtu.
Juu nimeona hata unataka kuanza kunigonga gonga. Sasa hivi nitachapana na wewe.
Wewe hata siendi na wewe.
Mimi sipiganagi na mtu lakini wewe. Wewe, Madam Rose wewe, huyu.
Wacha kunipoint, wacha nikwambie.
Sitaki kujua kama ni Mkisii.
Peleka huyo shetani yako huko.
Sitaki kujua kama ni Mkisii ama nini, mimi sikuogopi.
Uliambiwa mimi hii nyumba yangu hata vile umekanyaga hapa imetakaswa.
Kuna wewe. Sasa unaona wewe, haina shida. Unaona wewe? Wewe na daktari mtanitabua.
Daktari kwani amekufanya nini?
Mtanitabua nyinyi wawili.
Kwenda huko.
Hawa
Nakwambia utatafuta, utatutafuta, uchoke.
nakwambia mtanitabua.
Nakwambia utakufa.
Uko sure?
Kama unaenda kunitafuta tu niue, utakufa mbele yangu.
Okay, uko sure? Uko sure? Uko sure madam?
Wacha nitakurushia mchanga, wacha nikwambie.
Sawa basi.
Nitakurushia mchanga. Usipochunga, nitakuangalia tu ukiteremshwa chini.
Sawa basi.
Wewe enda. Na usiwahi kanyaga hapa.
Sasa na mimi tu.
Enda ukiendanga, shetani. Nini mbaya na huyu mtu?
Mimi unajua sasa siwezi enda naye.
Vijana wa siku hizi wanajiita ni Gen Z.
Eti majenzi.
Wanapenda mali.
Ah, Johncena twende ama nikuache. Naweza kuacha
Waenda,
Wewe enda.
tu
John Cena, enda,
Najua.
ukifika kama utalala huku.
ataenda na baiskeli ama juu umejifanya tajiri.
Hata yeye nimeona huko side yangu wewe.
Potea, potea.
Naweza mwacha huku.
Muache, kwani John Cena si kama wewe uko na masinga umbwe. Kwenda kabisa. Ati ananiambia ati ako na magari, ati ako so what? Kwani hizo vitu zitampeleka wapi?
Ana maringo.
Watu ni nini atafanya akomaa akili? Watu nakwambia siku hizi mtu amechenga hizo vitu unaona ati ni mali, ati wacha nikuwe na mali ni enjoy kidogo.
Na anaziacha.
What for? Mtu ana enjoy miezi 2 anakufa, hiyo imekusaidia na nini?
Anaziacha.
John Cena, wacha mtu akule yake kidogo amepata, bora uishi. Ukuje kukufa kifo kizuri cha Mungu, unapumzika.
Si ndio? Pole pole tu.
Si kifo ya ovyo ovyo ati mtu unajiingiza mahali ukikataa kutoa sacrifice kama hii, sasa unaona ni vita yako hapa. Labda hizo mashetani zitamgeukia.
Ni kama
Wamemtuma mtoto.
Unajua ananisumbua.
Sasa huyu mtoto sijui nimpeleke wapi aombewe jameni.
Unajua nini? Alikuwa ananiambia eti nikifika hapa nikuwe side yake. Eti ndiye apewe mtoto.
Usiwahi simama zaidi ya wachawi na uchawi na ujinga ya shetani. Simama wewe kivyako.
Hata daktari nikataa kabisa.
Be yourself. Wacha kuingia ya maneno ya mtu. Wewe kuwa John Cena vile uko John Cena, na yeye acha kuwe shetani vile ako shetani. Achana na yeye kabisa. Of course ni vizuri mungekuja na yeye. Juu angekuja peke yake mimi nisingemwallow aingie hapa. Wewe tu ndio umefanya akaingia hapa.
Unajua alikuwa ameniambia nini? Eti sasa angenipea sasa hivi nikuwe side yake, apee mtoto anipee 200K.
Wewe. Next unajua ni wewe. Akipata huyu mtoto next ni wewe. Chungana na huyu mtu. Wacha kushinda ukitembea na yeye. Kuanzia leo kaa kando na yeye akae kando. Afanye uchawi zake.
Anataka kunipea 200K.
Na ninataka huyo mtoto sijui ataombewa na nani, sijui afanyiwe nani, nini, at least akuwe protected.
Niache kabisa.
Juu huyu mtu unaona sasa ataenda tena kuchange nini? Achange mambo yake. Aone vile atafanya mpaka apate juu ameona imeshindikana hapa. I know ataenda kujaribu kwingine tena. Sijui tufanye aje na huyu mtoto. Unasikia vile ananitishia? Ati mimi na daktari. Kwani daktari anamfanyia nini?
Lakini unaona nini? Inataka ukuwe serious.
Daktari anamfanyia nini sijajua.
Unajua walikuwa wanapigana na daktari.
Wewe huyu wewe hata ni daktari fake. Kama ungekuwa daktari original wewe, eh?
Acha hizo bana,
Msinini.
Hapo nini? Ah, naweza mgonga.
madharau kwa daktari, ni madharau kwa daktari.
Nikuulize sana ni nani huyu mnaniletea? Hata kama ako na mwili kubwa kunishida mimi simuogopi mimi.
Hiyo ni madharau.
Huyu hapa hakuna kitu.
Hiyo ni madharau bana.
Si madhara ya nini? Madhara ya nini? Eh?
Msifikie hapo. Unajua tumeheshimu daktari.
Ah, unajua? Sikiza.
Unajua tumeheshimu daktari. Usi nini?
Kumheshimu kitu gani?
Heshimu daktari.
Juu
Sijui nini wanapigana, anataka kupiga daktari.
unajua huyu hata hawezi daktari. Unajua daktari kitu chenye nilikuja kujua, huyu daktari hata kama mnasemanga ni daktari anatibu watu, ni mtu anamuogopa Mungu.
Niwaje alitaka kumpiga, hata alimpiga hivi.
Ni mtu anaitisha Mungu maarifa ndio afanye hiyo daktari yake. So mtu anaitisha Mungu na mtu anaitisha mashetani, nani ako na nguvu? Huh?
Ni Mungu wa Mungu.
Alafu unajua kuna kitu moja mtu hujui. Mtu wa Mungu unaweza mkula hizi nyama zote aishe, lakini hii roho yenye tunaongea hii inabaki na later itarudi.
Bado inabaki tu.
Halafu na mwenye alikuwa anapiga na mtu wa Mungu atakufa tu, aache huyu akichipuka tena vile wanasemanga. Atagrow na aendelee.
We.
So
Unajua mimi alinishtua akiniambia 200K, ananipea 200K.
usiweke nini yako kwa mali. John Cena, kula ile yako kidogo unapata. Ile kazi yako Mungu amekubariki nayo, chenye unapata kidogo, toseka nacho. Nakwambia naweza kupea hata milioni, but hiyo milioni ikusumbue.
Akikupea milioni uanze kuona usiku ukilala mashetani kwako utadu.
Wewe Johncena, Johncena.
Tena amerudi.
Acha kunisumbua bana.
Situende kama nikuache wewe.
Wewe
Unanisumbua bana.
Nakwambia
Nenda.
peleka ushetani yako huko.
leo nakwambia ulali. Leo ulali.
Nenda, nenda, nenda.
Leo ulali.
Acha ujinga, toka hapa. Nenda kabisa.
Unanigeuka?
Shetani mkubwa.
Unanigeuka Johncena.
Kwani achaenda?
Nenda kabisa.
Nakwambia tena Johncena akuje mguu.
Ni nini nasumbua mu?
Wanataka kubomoa mlango.
Nipe mwiko. Nipe mwiko.
Nikupea pliers ufinye yeye huko kuna finywanga.
Leta hapa. Nafinya hiyo mayai.